Haya mama, ujambo?
Sijambo.
Leo ni mara ya tatu nimekuja kwako ama?
Mara ya nne.
Leo itakuwa ni mara ya nne, si mara ya tatu?
Ni mara ya nne, sababu mara ya kwanza ulikuja,
Sauti kidogo.
mara ya kwanza ulikuja ukatibu mambo ya ini, ya pili ukaja arthritis, ya tatu ukaja figo.
Aha. Sikutibu figo mimi, nimekutibu ya kwanza liver, kisha nikakutibu magoti, sio?
Yani
Sasa kisha sijatibu nyingine mimi.
Lastly ulitibu hii maradhi ya figo. Na
Ulikuwa na shida gani ya mwisho hata ukasema ukalalamika? Kwa sababu ya masala kwa sababu ya masala uvimbe, sio?
Uvimbe ya miguu.
Mambo masala miguu. Naam. Mama, nakuuliza wewe ulinileta kabla ya kukushughulikia hapa mara ya kwanza nilipoingia kwako, umeniambia kiuno kinauma vibaya, sawa?
Ndio.
Kisha ukanionyesha x-ray ya mgongo. Mgongo hakika uko vibaya sana, ile lumbar region mpaka katika coccyx yako kile kikia kabisa katika makalio iko vibaya sana.
Ndio.
Okay, zile pete zako zinalika, kwa hivyo yale maradhi ni mazito na nikafahamu.
Ndio. Ndio.
Ya pili nikakuuliza kwamba nataka x-ray ya magoti, nikaiangalia magoti yako yamelika.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Nikakufahamisha vizuri sana.
Ndio.
Kwa hivyo ya pili hiyo. Ya tatu miguu. Hii miguu ilikuwa imevimba na ulikuwa ukipress kidole ulikuwa unapata kishimo mpaka katika huu muundi wako.
Ndio. Ndio.
Sasa nikakwambia kwamba nikikutibu siwezi kutibu vyote kwa pamoja.
Ndio.
Una mgongo ambapo mpaka sasa sijadara mgongo, sijakudara mgongo mimi.
Ndio.
Kwa nini nasema hivi? Imekuja message leo asubuhi, nafikiri ni huyu jirani yako ama huyu msichana jirani yako, asema mama, mgongo una muuma na magoti, lakini sikumjibu kwa message, nasema nitakujibu kwa hapa.
Ndio.
Ni kwamba sijakushughulikia mgongo, nimeshughulikia magoti, nimeshughulikia uvimbe kwa upande wa miguu kupitia figo.
Ndio. Ndio.
Okay, na nimekusafisha kiungo chako kimoja. Haijafika kwa upande wa pete. Tiba hii ninayotibu kuna utaratibu, na kwa mfano ukitibiwa ukienda kufanya operation ya liver ya for example ya moyo, alafu mtu ana osteoarthritis ya magoti, alafu kisha ana uvimbe kwenye miguu, alafu kisha ana kifafa.
Ndio. Ndio.
Sasa akitibiwa moyo mwanzo una maji au una cholesterol, afanywe operation, akitoka amwambie daktari, mbona magoti yangu bado hukutibu? Mbona hukutibu? Cheka mama, unaona, mbona hukutibu miguu yangu bado imevimba? Mbona hukutibu kifafa yangu? Si uniambia utatibu? Haiwezekani. Sasa tiba hii ni vile vile ni moja baada ya moja. Sasa isipokuwa tena nimekwambia ikiwa ni magoti na yamelika sana, imebidi utasikia vizuri, lakini maumivu huregea, lakini si kama vile mwanzo.
Ndio.
Nitaendelea kuishikilia tena, maanake nimekutibu mara moja tu magoti, kutoka nije na kutibu kiungo kimoja kimoja, sija ripiti bado, yani kuregelea tena kukutibu kwa mara ya pili kiungo kile kile, ambapo ukienda hospitali au matibabu mengi, mtu ana kichwa, mtu ana alsa, mtu ana uvimbe, mtu ana moyo, upawa dawa miaka anakula kila siku, tena asubuhi saa 6 usiku.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mimi nimekutibu mara moja, haitoshi. Wewe kwa vile unalalamika kiungo chengine na chengine na kiuno na mara uvimbe, mara tumbo, mara pumzi. Sasa mwanzo nakimbilia hivyo kwa mara ya kwanza, sijaregelea mara ya pili. Ushanielewa? Dawa unaregelea asubuhi saa 6 usiku, asubuhi saa 6 usiku. Tiba hii sio kama vile dawa asubuhi saa 6 usiku, lakini huwa inakuondoshea haraka ya maradhi, lakini kama ni ripiti mara mbili mara tatu kiungo kile kile, pale unajisikia uko beta, uko vizuri.
Ndio.
Lakini sijawahi kwako kuregelea. Sasa hivi nakimbilia viungo vingine kiasi ujisikie nafuu, kisha naanze kuregelea mwanzo, kuanza kuripiti vile viungo.
Ndio.
Sijui wanaeleweka?
Naelewa.
Sasa kiuno sijakishika na kuna mambo hapa atakayojue.
Ikiwa mtu ana hiyo generative disease ya upande wa osteoarthritis kwa mgongo, pete zako zinalika, huwa tayari magoti yako pia yanauma, mpaka miguu yanauma, uende kwa mwana mapaja kwa nyuma huko na makalio vile vile.
Yanauma sana.
Hiyo ni kwa sababu ya mgongo, pete za chini huko inaitwa lumbar region mpaka katika hiyo S1. Hiyo ni sehemu ya kikia katika makalio kwa ndani imeshikana na mgongo, inaitwa coccyx.
Ndio.
Huko kote hakuko kuzuri kwako. Ikiwa ni hivyo, husababisha mpaka magoti kuuma.
Ndio.
Ushanielewa? Mpaka kiuno cha uma, mpaka maguu sikia ganzi chini.
Ndio.
Kumbe ni pete ya juu ya mgongo. Hiyo yataka ujue.
Kweli.
Kisha wewe ni tofauti na wengine. Kisha na magoti yako yenyewe pia yamelika.
Ndio.
Kuna two type of people. Ya kwanza, waweza kuwa mtu magoti yake yako sawa kabisa, ana mgongo tu, pete zimelika, pia atadhalilika, ataumwa na magoti. Haya, je wewe kiuno pete zimelika na magoti yako pia yamelika, itakuwa vipi? Ushafahamu? Sasa ni times two. Ushaelewa?
Ndio.
Sasa nimekutibu magoti usikie vizuri, lakini pia magoti utaendelea kusikia kwa sababu sijadara kiuno, sijashika kiuno.
Kweli.
Sasa, namna vile. Sasa leo haya, kisha kuna na kukimbilia tena kuripiti. Una kazi mama, una kazi. Kisha kuondoa zile pumzi, ukitembea pumzi zako ile kuhema na nini, ushafahamu. Kuna viungo atakosafishwe. Sasa mimi si malaika ama si mtume mfano, najua hujasema hivyo, lakini mimi si mtume kwamba nije nikikutibu kiungo kimoja mwili mzima uwe sawa, uvimbe uondoke, kiuno iondoke, magoti yaondoke, pumzi ziondoke. Unaona, ni kimoja baada ya kimoja, alafu ni repeat. Hospitali unteseka, unzunguka, umeumia mpaka ulipopata sifa zangu nimekuja. Lakini mama una kazi na mimi, na hata kuwe na subira niwe na kushughulikia. Nimepata baadhi ya sifa nilipokuja hapa nikakutibu. Yule mfanyikazi wako amekwenda likizoni kwa sababu ya Idi, maana leo ni Idi kwa Waislamu. Amesifu mama alikuwa haiko hivi, mama akisimama katika kiti alikuwa hawezi kusimama, sasa anasimama haraka. Mama na nyoka ilikuwa amepeta, sasa anasimama vizuri ili wewe sasa.
Ndio.
Shafahamu? Mama alikuwa hali, alikuwa akiuma chini ya ziwa pale kwenye tumbo, chakula kishuki, sasa anakula sana. Yote mabadiliko hayo. Mama anasimama upright, alikuwa amebent, akiinuka alikuwa hawezi kwenda sawa, sasa anainuka yuko vizuri. Maendeleo hayo.
Ndio.
Unaona, maendeleo yamepatikana. Lakini sasa mengine sijagusa. Sijagusa. Sasa haiwezekani yote kwa pamoja, alafu waje watoto wako ama jirani asema mbona miguu bado, kiuno bado, moyo bado, tumbo bado. Sasa nitazishika vipi kwa pamoja? Na ikishika kwa pamoja nitakwambia lete jeneza pale tukutie, kisha uende kaburini. Sababu nitakumiza.
Kweli.
Ni sawa sawa na operation, ukiwa mtu ana moyo alafu ana goti alafu kisha ana pafu, daktari watano washike moyo pale pale, daktari sita washike pafu, alafu pale pale daktari watatu washike matumbo wapasue operation.
Kweli.
Mwili ni mmoja, mtu atafariki.
Kweli.
Sasa hii tiba pia ina nguvu sana mama, moja baada ya moja. Sasa mi nakuuliza wewe, nakuuliza swali, hebu niweke wazi, sio watu unapendelea uzungumze vizuri au vibaya.
Ndio.
Sema kwa dhati ya moyo wako, kabla hujaniona vile ulivyokuwa, kusimama kwako, kunyoka kwako na mengineo. Nataka jua mpaka masala uvimbe, shafahamu na hayo. Kuna kitu gani, kuna tofauti umekuta kabla sijakushughulikia na sasa mpaka hivi sasa? Japokuwa unasema unaumauma ndio, kuna viungo vingine sijadara ndio, maanake ni sensitive issue. Shafahamu, si mchezo haya mambo, sivyo? Sasa nakuuliza, kuna maendeleo gani ilikuwa hakuna mpaka ikawa sasa unaona ipo? Hata kama kusimama kwako, hata kama kula kwako, hata kama kuuma chini ya tumbo lako ilikuwa uko vibaya, chakula kishuki, yale ambayo yapata unaona umefaidika ni yapi?
Mimi kulingana na vile nilikuwa, kwanza, kitu cha kwanza nimeshukuru kwa sababu nilikuwa nikionja chai asubuhi tu peke yake, ile tumbo nitashinda kufura mpaka jioni. Hata nisipokula jioni nasikia tumbo imejaa tu. Lakini tokea nilipoanzana na matibabu yako, kitu cha kwanza tumbo nimesikia iko free kabisa. Yaani hata nimekula chakula ninajaza tumbo, dakika kama nusu saa hivi nasikia kama ambao sijakula. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Ulikuwa ukisumbuka upande huo.
Ilikuwa nasumbuka sana, hata tumbo ilikuwa inajaa kama mpira. Saa zote nikikula kidogo tu, hata chakula yenyewe ile ya kawaida naonja donge moja, Nikiekewa sima kama ya mtoto nala tu robo yake, hata siwezi maliza. Lakini saa hii naona napata chakula, nala nyingi, nashiba, na muda mdogo nasikia njaa. Kuonyesha ile matibabu imeanza fanya kazi sehemu ya tumbo kabisa.
Naam. Kidogo subiri, kuna simu mama.
Sikuwa na hiyo shida.
Kuna simu, subiri kidogo. Mama, tunaendelea. Ilikuwa nazungumza na mgonjwa mwingine ana kensa ya titi na ni mwanamume na titi yake ni fourth degree cancer. Amefanyiwa kimo na ameumizwa vibaya, ni Msomali. Nikitoka kwako ni siku ya Idi leo, lakini nimebanika na wagonjwa. Watu wanakumzunguka majumbani kwa mkia, mimi nashughulikia roho za binadamu kuwashughulikia maradhi. Nataka thawabu kwa Mungu. Ilikuwa umesema hiyo ni ya kwanza kwa upande wa chakula, sio? Ni kwamba kula kwako ilikuwa ni bora.
Ilikuwa siwezi kula chakula.
Naam.
Yaani naishi tu kwa kuonja tu, lakini tumbo inafura kama mpira mpaka nakuwa sina comfort kabisa katika kuishi.
Sehemu gani ilikuwa?
Tumbo yote ilikuwa inafura hata mpaka inakuwa juu kabisa. Lakini tokeo nitibu, naona tumbo inapungua, ile uvimbe, ile kujaa ilikuwa inajaa haijai. Nikila chakula dakika kidogo nasikia iko free kabisa.
Okay.
Hata haja ndogo ni haja kubwa nilikuwa naenda haja ngumu kabisa.
Ndio.
Lakini sasa naenda ile laini kabisa.
Okay, ya kwanza na nyingine?
Nyingine uliponishughulikia mara ya kwanza, nilianza sikia wepesi kabisa, hata kiuno kuamka pia magoti nikasikia afadhali, nikaanza kawa naweza simama haraka sana. Hata kutembea naweza tembea. Lakini vile ulikuja mara ya pili, kapata imeanza tena, ukaona dalili za uvimbe, ukaniambia lazima uendelee na matibabu. Ile last ambao ulikutoka hapa nilikuwa natembea vizuri, lakini baada ya siku 2 tu ndio nikaanza sikia hiyo kiuno inakata na magoti naona magoti inauma tena na uvimbe umeteremka mpaka miguuni. Sasa mimi
Subiri, ina maana kabla sijakutibu ulikuwa huna uvimbe?
Ilikuwako.
Aha.
Tena umepungua.
Aha.
Na Sehemu za miguu ilikuwa imevimba sana.
sehemu gani? Ndio.
Na tokea ulianza, naona hii magoti imepungua, ule uvimbe ulikuwa umejaa sana.
Naam. Ndio.
Si vile ulikuwa.
Aha.
Hata ingawa inafura, lakini haifuri vile ilikuwa. Ilikuwa zaidi zaidi.
Okay.
Lakini kidogo naona afadhali.
Okay. Na lipi jingine?
Ni hiyo maumivu tu ya magoti.
Naam.
Na hii kiuno kuinama nasikia choka.
Aya, ambapo sijakutibu kiuno, leo nakushughulikia kiuno.
Na hiyo nini hiyo magoti.
Naam.
Uchungu tu bado unadunga. Nikisimama nasikia kama fupa la dunga ile nyingine.
Ndio.
Kwenye hii joint ya goti.
Ndio.
Hiyo tu. Sina matatizo ingine.
Sawa. Na vipi kutoka kwako? Unatoka?
Kutoka nje? Naweza toka hapa nikatembea mpaka huko juu, nikarudi, nikaenda mpaka huko kushauri yako kwa mapikipiki, nikarudi, ingawa natembea tu hivi hivi. Kwa vile uliniambia lazima nifanye zoezi.
Naam.
Siwezi kaa pamoja, natembea.
Naam.
Hata kama natembea nikisikia uchungu, lakini maana ni lazima nifanye zoezi ili miguu ikasane.
Naam.
Nafanya bidii, naenda kila wakati. Kwa siku nzima lazima ni patrol hivi niende nirudi. Mpaka nirudi tena. Siwezi kaa pamoja. Hata nashukuru nilikuwa na, hata na mzee ananiuliza wasikiaje, namwambia si vile nilikuwa, nashukuru. Hata ameniambia niendelee na matibabu kwa sababu ana imani, anaomba tu nipate kusikia vizuri. Ni hayo tu.
Sawa, kwa roho yako wewe hii tiba imekufaa?
Mi hii tiba imenifaa. Ingawa nilikuwa nauliza, je, kama naumia hivyo nitaendelea kuumia? Lakini vile umenielezea, kumbe matibabu bado na nina imani na inanitia moyo kwamba baada ya matibabu nitatembea vizuri na nitarudia afya yangu, hali yangu ya kawaida.
Kumbuka nimesema kwamba nimekutibu mara moja moja, sija repeat.
Ndio.
Na nakimbilia viungo vingine ambavyo ulikuwa umeumia.
Ndio.
Sasa kuna kurepeat, nilikwambia kuna matibabu ya mara moja, kuna matibabu kurejelea mara mbili, kuna matibabu narejelea wengine mpaka mara 8 na 10. Kwenye video sijui umeona.
Nimeona.
Kwenye kensa narejelea mara ngapi? Wengine yule mwenye donda nimemrejelea mara ya 10, 12. Unaona ile miguu alikuwa amesumbuka 9 years. Namna vile. Sasa kuna vitu katika mwili ambapo they have to be activated by repetition. Ushaona, lakini nikifanya tu kwa mara moja haiendi vile.
Na kwako wewe mtihani baina mimi na wewe ni kwamba nimekutibu mara moja moja, oh dokta bado huku na kukimbilia huko. Kila after 4 days hivi 5 days na kukimbilia kiungo kingine na wacha hapo ambapo nataka niregelee, lakini mwanzo nawacha ili mwanzo usikie uko better, kisha nianze kuregelea. Hilo ndio lengo. Kwa hivyo itabidi kidogo ufuate vile ninavyokuelekeza, alafu maendeleo yanapatikana, matunda yanapatikana. Kitu kimoja nilikueleza kabisa, hata kwa kamera nakueleza, magoti yako yamelika. Nataka nilete ile barua nivute kwa video ionyeshe yamelika. Okay? Sasa hii tiba itakufanya you feel better. Okay? Lakini sio kwamba itaregesha mifupa yako right from the beginning the way it was. Ni osteoarthritis, sio arthritis. Osteoarthritis manake zimelika, zile cartilages zimelika, zimeshikana. Sasa pale utasikia uko better, you can walk, lakini kisha huregelea tena, inakuwa mild, si kama mwanzo chronic. Inakuwa unasikia maumivu lakini si kama vile mwanzo. Sijui wewe unasemaje nilipokushughulikia magoti mara ya kwanza, sema wazi kama hukusikia better, umesikia better, weka wazi ni vipi?
Uliponishughulikia mara ya kwanza magoti, Nilisikia vizuri hata nikasimama nikataka kurukaruka na raha.
Magoti. Naam. Naam.
Lakini nilipolala siku moja mbili nikasikia uchungu unarudi vile inaanza rudi polepole.
Naam.
Lakini nilisikia nafuu kabisa, hata nikasimama nikatembea mpaka kwa nje. Siku hiyo nikawa naamuka mpaka msichana wangu mkubwa akasikia raha sana. Alikuwa yuko hapa akasema, ah, kama mama anaweza simama hivyo nashukuru.
Naam. Kwa hivyo kinachokusumbua ni kiuno kwa sasa, magoti kwa sasa Naam.
na hiyo magoti tu.
Sasa sijashika, unajua nilikwambia ama nilizungumzia mbele yako kabla sijakuhoji kwamba kiuno kikiuma, zile pete zikiuma, magoti utauma. Okay? Je, wewe una kiuno kimeumia, una na magoti yameumia, vitu viwili. Kwa hivyo afadhali leo nishike kiuno, nikutibu kiuno, iwe magoti iwe ni sahali, kisha nianze kuregelea vile tiba nilizokuwa nikikutibu, yaani magoti na viungo vyako vingine kuanzia vile mwanzo. Shanielewa?
Okay.
Mara moja mama haitoshi. Wajua kuna watu ninawapata wana shida ya goti peke yake, kazi inakuwa rahisi. Ama yule ana kiuno peke yake, kazi inakuwa rahisi. Lakini nimepata wewe miguu imevimba, magoti, kiuno, tumbo, shafahamu. Sasa hizi pumzi, sasa hizi nataka moja baada ya moja. Ushanielewa? Kisha nikuregelee nianze kufanya repetition. Nafikiri nimeeleweka.
Pumzi mimi hazinisumbui.
Aha.
Lakini hiyo tu pressure na hiyo Niko na pressure.
Pressure pia, naam. Nilipokushughulikia pressure vipi tena? Wewe?
Naona kidogo inaendelea kushuka.
Naam.
Inarudi chini.
Shida hizi zote unazo kwa muda gani sasa?
Ni miaka.
Miaka kama mingapi?
Miaka mingi, maana lastly ni mtoto wangu wa kwanza nilimzaa 92.
1992.
92. Sasa hiyo shida ilianza kama bado nina mwili mdogo tu. Nikaanza fura hii magoti.
Ulianza fura magoti from 1992.
Na ni kama miaka 10 baada ya kuzaa.
Aha.
Lakini nilipoanza kufura nikaendelea Makadara, nikachomwa na stima.
Kwa hivyo ni kama how many years back?
Ni almost 12.
12 years.
Almost.
Okay. Na Makadara ukaanza kuchomwa magoti.
Kachomwa kabisa magoti for almost 7 months.
7 months anachoma choma.
Naenda kwa wiki mara moja. Kwa wiki mara moja wanachoma hii, wanachoma hii. Sasa nikasikia uchungu ndio umezidi na nilikuwa sina mwili, nilikuwa mwembamba. Ikaanza sasa ikazidi kabisa. Nikaambia daktari ni kama ndio umeniongezea maradhi sasa.
Coast General hiyo.
Nikakataa, nikamwambia daktari, mi pale imefika yule mama, yule nasi alinipeleka huko alikuwa wa private. Nikamwambia ni maradhi imezidi badala ya kupungua. Sasa nimechomwa na ndio uchungu unaozidi. Nikapewa crepe bandage nikavaa, ikawa hakuna tofauti. Kwa hivyo nika surrender, nikashindwa na kuendelea na matibabu yako.
Hivi nilivyokushughulikia, alo, karibu, hakuna neno. Hakuna. Hivi nilivyokushughulikia magoti yako kwa mara ya kwanza ulisikia vipi?
Mimi nilishangaa, nilisikia uwepesi kabisa. Hata nikasikia kusimama kama ambao sio mimi. Sasa mtu ametolewa nini, yani sehemu za mwili alafu amebaki free sasa kujikaza.
Waalaikum salaam.
Nikasikia vizuri.
Okay, hii nataka nifanye repetition. Umesikia raha, umeona nilivyokushughulikia, maendeleo mengine yamepatikana.
Dada, kidogo nakuuliza, hebu niambie kwa upande wako wewe, utakuja iona video.
Naam. Naam. Mhm.
Songea kivi kidogo nikusikize, keti kwa hapa. Maanake wewe ni mjuzi sana, unipa ideas nyingi kwa upande wa matibabu ya kimila mila za kienyeji.
Naam.
Na nataka nikuje kusikie baadaye kwa video zile watu wanao itikadi, mtu atumia hivi muhogo, afanya hivi, afanya hivi. Hakika una fikra nyingi na nakusifu sana.
Naam. Naam.
Mimi sitibu vile, lakini kuweza kujua mila za watu wanavyotibu kienyeji kienyeji, basi ni nzuri.
Mhm.
Vipi, nataka kujua, sema wazi, sio nipendelee mimi au vipi. Sema wazi, positive na negative. Upande wa mama, wewe unavyomuona toka nije hapa, kabla sijamshughulikia na nilivyo baada mpaka sasa hivi, kitu gani unaona cha maendeleo mwanzo?
Naam. La kwanza kwamba miguu yake kuvimba imepungua.
Inua sauti kidogo.
Miguu yake jambo la kwanza, naam, imepungua.
Naam.
La pili, kutembea kwake mwendo pia umekuwa tofauti.
Aha.
Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anainama, saizi yusimama kwa straight, yani kwa umoja.
Alikuwa kibent.
Naam.
Kila akisimama alikuwa amepeta.
Ndiyo, alikuwa anajisanasanya kuamka, lakini kwa saizi yuamka kwa haraka.
Ngojea kidogo.
Naam.
Mama, hiyo kuitaja ilikuwa ni vipi? Mimi nilitaja mimi na huyu jirani yako. Ilikuwa ukiinuka ulikuwa vipi?
Na nalalia tu upande moja hivi mpaka ukaniuliza umebenti upande moja kabisa.
Naam.
Siku hiyo ulinitibu magoti nikasimama, nikakwambia naweza simama saa hii bila kushika huku na huku, nikawa nasimama straight.
Naam.
Hata nikisimama nasikia nimekazana mwili yote straight.
Na mpaka sasa vipi, una bent?
Kubenti si benti, lakini ile uchungu tu umerudi, maumivu hakuna tena.
Maumivu tu. Kwa hiyo ile kubent hakuna tena. Kupeta yani. Na kusimama kwa kiti?
Kusimama kwa kiti naweza simama haraka kuliko vile nilikuwa, maana ilikuwa mpaka nijishikilie mahali, kuamka hapo ni shida, lakini najikaza naweza amka haraka nikasimama.
Sana.
Hata saa ingine naamka makusudi mzee akiwa karibu, sababu anataka aone mabadiliko.
Nimekuelewa. Asante mama. Endelea.
Naam, cha pili nacho pia upande wa chakula, saizi appetite yake iko juu, si kama vile ilipokuwa mwanzo.
Naam. Naam.
Naam.
Na okay. Na kitu ipi sasa hivi ambayo bado analalamika?
Upande mwingine ambapo analalamika ni hao maumivu ya magoti kwa saizi bado anasikia maumivu na kiuno.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa nakueleza, nishamweleza kwa mama hapa hapa na utakuja sikia nilivyozungumza kwa hii video kwamba mama ana osteoarthritis, sio arthritis kwenye magoti.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Magoti yake yamelika. Sasa hii tiba itamuinua, amesikia raha, nilimtibu amezunguka, lakini maumivu huregea kwa magoti kwa sababu yameshikana upande mmoja.
Mhm. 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 Mhm.
Nitaivuta ile copy yake ya video ya document niitie hapa kwa video.
Mhm. Naam.
Kisha baada ya hapo naweza mtibu tena akajisikia yuko vizuri, huregea. Sasa huenda mbeleni ikaacha, lakini maumivu ikawa mild kwa sababu ni chronic ile osteoarthritis yake imeshikana, zile pete zimeshikana. Imani yangu mimi akidumu kwa muda mrefu zile yani huregelea akawa yuko beta, lakini si tiba ya mara moja au mbili au tatu kwa upande wa magoti, lakini atasikia vizuri. Ushanielewa?
Ndiyo.
Kama alivyosema nilipomtibu mara ya kwanza kwa siku mbili yuko vizuri, hata walistaajabu kwa upande wa magoti.
Naam.
Hii ndio ajabu ya tiba hii.
Mm.
Kumbuka jambo la pili, sijamdara mgongo wake, yani sijamdara pete ya mgongo wake.
Mhm. Naam.
Ushanielewa?
Mm.
Sasa kuna kitu, fungua mashikio kabisa na moyo wako, tuliza akili, usikize kwa makini.
Mhm.
Kuna watu hawaumwi na magoti, wana shida ya mgongo. Okay, pete zile zinaitwa lumbar region.
Mhm.
Kama mama shida yake ni katika L1 mpaka L5.
Mm. L5, yeah.
Asante sana, tumezungumza pamoja hiyo. Alafu katika S1 pia kwenye coccyx pia nayo ana shida mama, kile kikia cha mgongo chini katika makalio yake, ile pia nayo imeumia according to the report. Sasa nasema tena, huyu mfano si mama, nipate mtu hana magoti, shida magoti, lakini hichi kiuno pete zake zimeumia, magoti atamuuma.
Naam.
Ushanielewa?
Mm.
Mpaka kwenye nyayo atasikia ganzi, lakini hana magoti. Shafahamu?
Mm.
Haumwi na magoti, hana osteoarthritis, lakini ni mgongo tu. Haje huyu mama magoti yake yamelika na kiuno chake kimelika. Ushanifahamu sasa?
Naam.
Sasa sijamdara ilikuwa kiuno, nimemdara magoti, nikamshughulikia viungo vyake vingine, ndio maana aweza akala vizuri. Shafahamu? Uvimbe umeshuka. Ilikuwa nashughulika na huko na sijafanya repetition. Tiba hii ninamwambia mama, mbona mtu anakula dawa asubuhi saa 6 usiku, asubuhi saa 6 usiku, miezi 4, miezi 6.
Hii ninakutibu mara moja, nakimbilia kwengine, alafu niregelee tena nikutibu ile repetition ili apate kujisikia better. Ushanielewa?
Naam.
Lakini kwa hakika kisheria mimi ninavyotibu mgonjwa, nikishika kiungo kimoja namshughulikia mpaka awe vizuri, alafu nashika cha pili. Nikampa mfano, watakatibika yote kwa mara moja. Naambia chukua mfano wa operation, mtu ana maradhi ya moyo, alafu ana goti ilikuwa osteoarthritis kama la mama, alafu ana na figo imefeli, madaktari watano anashika figo, hapo hapo madaktari watano wanafanya operation ya moyo, hapo hapo madaktari wawili wanafanya operation ya magoti, yule mtu akiinuka ni maiti. Ushanielewa?
Naam.
Hii tiba ni vile vile, siwezi kuwa ninamtibu magoti awe ni mzima mwili mzima awe sawa, ama namshika naondoa uvimbe kiuno chake pia kiwe ni mzima kote, haiwezekani.
Naam. Naam.
Lazima nishike kiungo kimoja kimoja. Ushanielewa?
Naam.
Sasa yeye bado hata nikimtibu magoti akililia magoti sijamdara kiuno pete zake. Sasa nikimtibu kiuno pete zake, tumsikize asemaje, kisha nianze kumregelea magoti na viungo vingine.
Naam.
Ule uvimbe pia umeshuka, ndio anajisikia vizuri, ndio anakula vizuri, ndio, lakini kwangu mimi uchafu uko bado, mama ataka repetition atibiwe.
Naam.
Ushafahamu? Sijadara mgongo mimi, na mgongo pia pete zake za chini inasababisha magoti kuwa maumivu mbaya sana, nyuma mapaja hajalalamika hiyo, lakini nyuma mapaja vile vile. Nafikiri sijui inaeleweka.
Ndiyo.
Kwa hivyo mama, nafikiri umenifahamu eh?
Nimekufahamu.
Naam, kuna la ziada?
La ziada ni baada ya matibabu yote,
Naam.
yaani ni kwamba mimi nimeteseka siku nyingi. Sasa matumaini yangu ni kwamba nina imani ukinitibu, Mungu atajalia nitapata afueni na nitaweza tembea.
Naam. Naam.
Sababu matumaini yangu ni kupata matibabu ili niweze kutembea.
Amina, amina. Naam. Amin inshallah.
Ingalau sikujua itazidi hivyo hivyo, lakini naomba Mungu anisaidie niweze kupata nafuu niendelee kuishi vizuri.
Amin. Unasema ingalau nini itazidi hivyo hivyo kitu gani sijaelewa.
Yaani ulisema itachukua muda, lakini ile baadaye huwa inafika mahali inaweza kurudi ama ipate isikie vizuri, yaani ile miguu si kama mwanzo.
Naam. Usikie vizuri, si kama mwanzo, lakini ni imeshikana zile pete na ni mguu kwenye joint. Shafahamu?
Kwenye joint.
Naam, ni kwenye joint. Kwa hivyo you feel better, lakini labda naweza nikakutreat every 3 months mara moja, every 2 months mara moja, ukiniita vile na ukiendelea kula vizuri.
Eh, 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 eh.
Ushafahamu? Kwa sababu kinachojenga mifupa ni viungo vingine, ni kushughulikie.
Mm,
Watu huwa hawajui. Kwa hivyo ni work out kwa upande huo vile vile. Kwa hivyo it takes a little bit of time, lakini viungo vingine ni mara moja kukuinua. Pete zako nao ni mgongo na kidogo mama ni mzito. Ushafahamu?
mm.
Nikikutibu sasa hivi pete utastajabu, weza hata ukainua ili pipa zima la maji. Natoa mfano tu yani.
Kweli, maana siwezi inua hata ndoo ya maji hivi.
Utajisikia yes, utajisikia uko vizuri. Huwezi, na huna ruksa mwanzo kuinua. Mwanamke hafai, hata wewe dada hufai kuinua ndoo ya maji, hufai.
Naam.
Nitakupa elimu hiyo, hamfai. Kizazi ushuka, pete utoka, wa diski na slide. Mwanamke wote niliowaambia mimi wabebe ni 5 liter, ile geleni ndogo maximum ni 5 liter.
Mm,
Wende waweka. Nyinyi wanawake nyote hivyo, si wewe peke yako, nyote mwenda mkifua nguo mwajaza kwenye itaje ile ndoo, alafu mwainua mko one side.
mm.
Mama ni hatari, kizazi ushuka, pete hufanya mambo kama haya.
Nilikuwa nafanya kazi ngumu pia sana ya kuinua vitu.
Ulikuwa kufanya kazi ngumu, basi hizi ya kuinua vitu, unaona sasa.
Mm.
Haya ndio sababu. Hebu wape elimu watu kidogo, nataka kukusikiza. Kuinua kama kitu gani?
Mi nilikuwa nafanya kazi ya biashara ya mboga.
Naam.
Ilikuwa hata nikiwa sokoni sioni maana ya kumpa mchukuzi mzigo.
Naam.
Nasema huu mwili si wa kubembeleza, nabeba tu mwenyewe.
Kweli. Ukama kilo ngapi?
Ilikuwa ni kilo nyingi kama gunia nusu ya gunia ya sukuma wiki, tomato sanduku nusu yake, najibandika juu ya kichwa, viazi kama robo ya gunia na yaani nilikuwa nabeba vitu vizito vizito nikisema nasikia niko active, huu mwili si wa kubembeleza.
Naam. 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 Aha.
Kumbe sikujua nilikuwa najiumiza. Kwa hivyo nimepata changamoto.
Aha. Aya, asante sana. Na ulikuwa ukijumiza sana, na kuna namna ya kubeba pia nitakuonesha, na ripoti yako yaonesha pete zako zimeumia sana, zimelika na zaendelea kulika.
Mm, mm.
Ushanielewa? Ukienda India wanazitoa wanatia kichuma, ndio umeisha. Huwezi kubent milele. Ukianguka unarejeshwa tena India. Wote wako hivyo. Na mgongo haudari operation, mgongo haudari. Umepata tiba, nitakushughulikia, utasikia vizuri mama. Tuombe Mungu.
Hii magoti ndio nilikuwa nimeambiwa nione Dr. Odhiambo. Hata siku moja akaniambia baada ya 4 to 5 years itaweza kuweka spare part ya plastic.
Naam. Hiyo spare actually ni utaanza kutembea Na bakora utatembea tembea, mwisho utakuwa hutumii dawa. Warning, ukianguka warejea hospitali tena, waanza mambo mengine tena.
Na Ndio hapo nimeiogopa nikakutafuta.
Shafahamu, huwezi kupiga magoti, ukilala nayo kukunja miguu huwezi sawasawa. Shafahamu eh? Ati kama wataka kusujudu vile, mfano kwa upande wa Islamu ni huwezi, na ukianguka tu kwa magoti unkwisha, waanza upya.
Kwisha. Ndio hapo ndio sababu nimekukimbilia wewe nilipopata tiba yako.
Naam, sijui maanake mimi nilipokutibu wasemaje, ulikuwa uko vipi? Si usema waruka wasikia raha?
Niliruka hata nikasimama na raha, hata watoto wakapiga makofi wakaona, ai, mama ndio huyu kweli anasimama anatembea haraka haraka hivi.
Naam, naam.
Ai, basi hata wakafurahia sana tiba yako.
Ina maana tiba imelenga ile sehemu ya shida yako. The only thing yataka repetition, repetition, repetition. Kisha tu zile hormones zikiwa zimejaa katika mwili, maendeleo inakuwa mazuri. Shida ni repetition. Ushanielewa nafikiri?
Ndio.
Ah, naam. Hapo ataka ustamilivu kwa upande huo, tuendelee. Alafu labda kila mwezi mara moja, sio kisha kila wiki. Hiyo itafika wakati nikupe nafasi kila mwezi mara moja na kushikilia kwa upande wa chakula. Hiyo nitakupa elimu baadaye. Sawa mamangu, tuendelee na tiba.
Nauliza, na hivi vyakula ninakula mpaka mwingine ananiuliza, hivi vyakula haviongezi nguvu kwa mwili uendelee kunona?
Naam, naam, eh,
Namwambia hiyo ni daktari mwenyewe anasema, anajua sababu.
naam. Vyakula nilivyokupa ni protein na carbohydrate pamoja, we balanced.
Eh,
Haikusababishi kunona ni ikiwa una stress na wewe una stress, pete, maumivu.
ndio.
Nikisema stress sio kutukanana na mtu, stress ni maumivu, inafanya mwili wa binadamu kuvimba.
Maumivu.
Japokuwa mwanamke akiwa mnene si maradhi, mwanamume akiwa mnene ni maradhi, watu hawajui.
Mm, mm,
Nasema tena, mwanamke akiwa mnene si maradhi, mwanamume akiwa mnene ni maradhi, lakini kuna unene kiasi fulani.
mm, mm,
Wewe si mnene, kwa hivyo mwili wako sio maradhi. Okay, kwa unene huu si maradhi, na ukula chakula kizuri haikusababishi kwamba uwe mnene.
mm.
Ukila chakula kibaya ndio utakuwa utapanuka kwa stress.
Na wengine nilikuwa madaktari wanasema ukiwa na viungo vinauma hufai kula nyama.
Naam, naam. Aha, nyama ni very very important kula nyama.
Mm,
Kuna kitu inaitwa methylcobalamin B12, haipatikani ndani ya mwili wako, inapatikana nje, nayo ni nyama, samaki, nyama kuku, nyama ya bata, shanielewa.
mhm, mhm, mm, mm, yeah,
Ni vitu hivyo, nyama ya ngamia ni very important kwa upande wa cellular metabolism kwenye mwili.
mm,
Bila ya kupata nyama protein, unaanza kufifia mama.
mm, ndio.
Kwa hivyo yategemea, ya ng'ombe ndio nyama ya mwisho, shanielewa. Ya mbuzi ni muhimu, nyama ya bata ni muhimu.
Mm, mm.
Si lazima nyama ya mbuzi na bata, ya mbuzi na ng'ombe, lakini nyama ya bata ni very important. Samaki, sikukwambia samaki huyu tilapia hafai, samaki huyu una hafai, shanielewa.
Tilapia. Eh,
Samaki wa papa hafai na kingfish nguru hafai, waliobakia haina shida.
eh. Ni tilapia
Sijokenda kwenda tilapia hafai, sababu ni nje huko wanafanya farming ya genetically modified food, ushafahamu, inaleta mashida katika utumbo wako na inaleta kensa mbeleni.
kweli,
Kwa hivyo hiyo sikuruhusu, nataka hawa samaki tafi, tangu na wengineo, jodari, kibomu wao naita na wengine, haina shida.
ndio. Mm,
Kwa hivyo protein, bila protein mama utafifia.
mm, ndio.
Sio kwamba ukila vizuri huyo anakuonea wivu. Nani anasema hivyo?
Hiyo.
Nani anasema kwamba kila chakula hicho kizuri itapanuka?
Ule kijana wa dadangu aliniambia ukila chakula hivyo ndio mwili utazidi, alafu mtu akiwa na arthritis hafai kula nyama, maana viungo vitazidi kuuma.
Ah, huyo mwiti anaona wivu Ao. Oh, kwa hivyo ndo kale nini jongoo?
Yaani wananiambia hivyo, tulikuwa tuna mboga mara nyingi kwa sababu ya hiyo.
Hapana, mboga ni very important, na hiyo ni folic acid. Mboga ni katika group ya folic acid. Kwa hivyo kuna protein, you must use protein.
Mm,
Bila protein mama, wewe wadhalilika. Na nikija nikikupima kama leo nitaleta vipimo vingine, nikija nikikupima nikipata uko chini sana mama, nakuacha na pesa yako, nakwambia pole sana, kwa heri.
mm, mm.
Lazima ule protein mama, ni very important.
Nakula.
Asante sana.
Eh.
Haya, sasa jingine, naam,
Na jingine nimesikia ukizungumza kwamba pete ya mgongo ikilika kusababisha viungo damu kwamba haitembei vizuri.
naam, viungo nerves zako, damu, naam, naam, haitembei vizuri, naam,
Na hivi naweza sema ni kweli, kwa sababu huku kisigino yangu ilikuwa ukishika hapa hivi pako pagumu, ukifinya hivi pako pagumu, unafikiri ni kukauka kwa nini?
naam, naam, aha,
Nikafika mahali nikaona ni kama mishipa ya huku chini haiteremshi damu, maana anakuga kufa ganzi saa yote.
naam,
Sasa kidogo vile umenitibu, ninaanza sikia muscle pull hakuna, ilikuwa ninasikia Mishipa inashikwa mara kwa mara, lakini saa hii nasikia inaendelea kupungua.
Mabruk, nakupa hongera kwa hilo.
Eh.
Nashukuru Mungu pia kwamba umesikia bora. Na hiyo sijakuregelea, nimekutibu. Kumbuka na raundi nzima toka nije ni mara ngapi dada nimemtibu mama?
Sasa hii ukiingia siku ya leo itakuwa mara ya 4.
Itakuwa ni mara 4.
4.
Ndio hapa nasikia sijafanya repetition. Hata leo pia hiyo itakuwa mara ya kwanza natibu mgongo. Kwa hivyo mgongo kwako ni very very important. Okay, kwa sababu nikiendelea chini na nikiendelea kwingine nikiacha mgongo magoti hayaachi. Kwa sababu ya nini? Kama unavyosema ina block damu, zile pete zinafinya sciatic nerve inaitwa. Sciatic nerve yako, ule mshipa ambao wa kutiririka chini katika miguu umefinywa na pete zako katika mgongo. Ushafahamu? Kwa hivyo nataka tuanze kukutreat pia mgongo wako. Okay, na tiba hiyo ndio leo. Naam, swali lingine unalo?
Ah, sina swali lingine, ni hiyo tu.
Okay. Sasa ukisimama wasikia pete inauma, sio mgongo unauma?
Nikisimama nasikia hiyo pete, yani sisikii sana, lakini kwa mfano vile unaweza inama hata ukioga. Ukiinuka hivyo wasikia kiuno imeachana.
Okay. Na hivi sasa
Inachoka, unasikia inachoka.
Na hivi ukisimama Sasa hivi ukisimama dakika hii ukiinama unasikia maumivu?
sana sana saidi moja. Nikisimama muda
mfano ukitoka kwenye kitanda hapo ukiinama ukiokota kitu unasikia maumivu kwa mgongo chini kwenye jua.
mpaka Nisimame muda kama 10 hivi. Lakini zaidi zaidi ni uchungu ule mwingi ni magoti. Alafu sasa ikizidi sana uchungu ya magoti naenda kwa kiuno, sasa nasikia kama kiuno imeachana.
Ndio nasema imeshikana, imechukuana. Unaona kama kiuno kimeachana. Naam, hiyo ndio
Alafu sana ni upande mmoja, side moja.
Naam.
Ya right hand.
Naam, naam.
Ambapo goti lile limefura sana ni hiyo hiyo ya right hand ndio ilikuwa ilionyesha.
Sasa, Leo
Hii ingine haina hiyo kuachana sana.
Kwa sababu x-ray inaonyesha hivyo kwamba upo upande wa right imelika sana goti lako. Naam. Basi nimekusikia leo nakushughulikia na mgongo, alafu tuangalie itakuwaje.
Ndio.
Asante. Una la kuongeza dada?
La hasha, sina.
Haya, asante. Tuanze tiba. Mwanzo acha tumsikize tu kidogo. Mama, umeshamaliza tiba? Sasa tuambie uko vipi? Naona umesimama chapchapu pia. Vipi mgongo wako?
Nasikia mgongo umenyooka, hata saa hii sisikii ile kata ilikuwa inakata mpaka uchovu kwa kiuno.
Unasikia uko usikii chochote yani?
Sisikii. Naweza inama hivi nikainuka.
Hebu fanya tena. Ngoja ngoja ngoja. Uweze inama na kuinuka. Unaona mambo hayo dada? Kwa hivyo uko vizuri?
Nasikia niko vizuri.
Haya, sawa, sawa, sawa. Jamani. Na ilikuwa kabla ya hapo ni vipi?
Ilikuwa kuinama ni hivi hivi, maana ile uchungu nasikia mpaka uchofu kiunoni.
Naam.
Sasa nainama alafu nainuka tu, nitafanya nini?
Waweza kunionyesha ile ripoti yako? Iko mbali ama iko karibu?
Ripoti
ya mgongo.
Ya mgongo. Zile nini hiyo picha?
Ziko mbali Ziko huko ndani mpaka nichokore.
Ile barua. Basi hakuna neno. Nilikuwa nataka kuivuta kwa video lakini iko mbali sana, hakuna shida.
Mpaka nichokore tena.
Hakuna neno. Wacha tu. Kwa sababu pete zako ulikuwa ziko vibaya sana. Lakini uonaje hivi ninavyokushughulikia kwa leo?
Naona inaendelea vizuri kama naweza inama.
Naam.
Naweza inama, hata nilikuwa siwezi fua nguo. Hata kama sitafua saa hii, lakini nina imani vile naendelea naweza kuendelea Mungu akipenda.
Mungu akipenda, naam. Naam, inshallah. Haya, sawa, na nafikiri uko umefurahi kwa vile uko sawa. Na mwingine ana cancer nitakwenda kumshughulikia inshallah.
Sawa.
Haya, asante. Dada, ilikuwa nataka elimu kutoka kwako.
Naam.
Nimefundishwa adabu hii kwamba hata ukiingia mahali popote, kama mtu anatoa advice nini, sikiza, japokuwa mimi ni daktari. Nipatie elimu, nitakusongea karibu kidogo, maana sauti itakuwa iko kwa mbali sana. Hatutostarehe. Hebu dada, sukume hichi kitanda upande huo. Si wewe, yule. Haya. Songea karibu nipate iko karibu. Uliniambia kuna itikadi kwa upande labda wanaume, labda au upande wa wanawake, sijui sikumbuki. Uliwahi kunizungumzia kuhusu muhogo. Hebu nipe katika muhogo kupata nguvu, maanake wanaume wengi pia husumbuka. Usema dokta nitibu, nataka tendo la ndoa liwe na nguvu. Lakini kuna hii mambo ya kienyeji mara nyingine watu hufanya kimatibabu. Ushawahi kusikia popote, na wewe ushawahi kusikia ukiniambia mimi kwamba kuna baadhi ya watu kwa upande wa labda ni matibabu ama kihivivi kinyumbani Watu watumia chakula fulani na fulani, wakila zile nguvu za kupata tendo la ndoa, wengine kuleta mtoto, ilikuwa ni wepesi. Nipe mfano.
Naam, kwa muda kiasi hivi ninasikia fununu ya kwamba kuna muhogo na mkate wakati unapokula muhogo ukiwa mbichi, na pia kuna muhogo pia mbichi tena na nazi, na pia kuna nyingine pia ambao ni njugu, mostly huona wengine pia hula njugu kwa wingi na wasema pia huwasaidia.
Sasa hebu nipe kwa utaratibu kabisa, huo muhogo unasema uwe ni mbichi pamoja na mkate, mkate aina gani?
Naam. Mkate tu wa kawaida wa dukani ambao unatumika kama ni super loaf yoyote ile.
Sasa unakata hivi, unashambua mwanzo, sio maganda ya muhogo, kisha
Ndiyo. Naam, unashambua maganda alafu unapouma ile kipisi changanya pamoja na mkate.
na kinywaji.
La asha, ijapokuwa maybe kama utakuwa umemaliza kiu, lazima utakapoisikia manake ni kavu unachokikula, so utatumia maji ya kunywa.
Naam. Sasa kama hiyo husaidia kwamba kwa upande wa wanaume, sio
La, yes, inatumika kwa wanaume, mostly ni wanaume ndio hufanya hivyo.
unaopata nguvu, yani kwa upande wa tendo la ndoa.
Naam, naam.
Na ya pili ukataja
Yo nazi na pia muhogo.
muhogo wowo, nazi kivipi?
Nazi ambayo bado haijakunwa.
Haijakunwa, ile mbata yaitwa mbata, waitoa ile alafu nakula pamoja na muhogo mbichi, inasababisha pia nguvu kwa tendo la ndoa.
Ndiyo. Naam, naam. Naam. Ndiyo, chicha wazitema.
Chicha wazitema, uhumizi, afadhali useme kwa njia hiyo.
Ndiyo.
Alafu na nyingine ukataja
Nyingine njugu.
na njugu, wafanya vipi?
Njugu zachukuliwa, washambua maganda yale ya juu, zishachomwa.
Njugu ambazo zishachomwa. Aha.
Ndiyo upata mwingine ukunywa na kahawa, mwingine unywa na chai. Zasaidia pia wanavyosema wao.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo njugu kwa kahawa au njugu kwa chai, Wingi wake, uchache wake?
Ndiyo. Siwezi elewa sasa wingi wala uchache, ila pokuwa unapata mwingine atakula mbili, tatu, nne, yategemea na kiasi ya venye mwenyewe anavyojisikia.
Okay.
Naam.
Nijuavyo mimi niliwahi kukuambia kwamba muhogo ukila mkavu, ukiushambua maganda ukila, una chemical inaitwa cyanide. Ndio nikumbukavyo mimi. Inaleta shida kwa upande wa ini. Okay, inaleta cancer. Isipokuwa kwamba ukiupika una madini mazuri sana sana sana, lakini ndio maana watu ikawa sio, lakini ndio ikasababisha watu kwamba wanaona wakila ile cyanide inafanya kazi vizuri kwa upande wa yani niacin inafanya niacin, sio cyanide, inafanya niacin.
Naam. Naam.
Niacin ni NAD katika cellular metabolism, inafanya mtu anapata nguvu haraka, lakini hiyo hiyo niacin inaleta chemical mbaya kwa upande wa muhogo kama hukupikwa. Ushanielewa?
Naam.
Inaleta shida. Nishafahamu watoka wapi hii fikra hii, nimefahamu sana, lakini ni uzuri kujua elimu hiyo. Na uliwahi kunichangia tena ukanielezea changamoto aina nyingine, lakini nimesahau ni ipi tulizungumzia. Maana ulitoa fikra tofauti tofauti kuhusu matibabu, yani kwa upande wa vyakula, yani ama itikadi na
Kifafa, ile ugonjwa wa kifafa, mtu anakojolea mtoto.
ugonjwa ugonjwa wa kifafa.
Ni huyo
Ndio najua ni yeye. Naam, hebu nipatie.
Naam.
Asante mamangu, amenikumbusha. Naam.
Naam, ndiyo wewe usema kifafa, ili hali mimi kivyangu mimi najua ni ugonjwa wa ndege, kwamba mtoto anaposhikwa na ule ugonjwa wa ndege kuanzia naam, kuanzia hiyo miezi ya kuhesabu hapo mpaka kama wakati mtoto anapoanza kutembea, mostly wazee wale wa kitambo nilivyoelezwa mimi nilikuwa wanasema kwamba masaa ya magharibi hawafai kutolewa nje.
Naam. Kifafa yani. Aha. Naam. Aha. Aha.
Mostly yule ndege hupenda usafi.
Aha.
Mtoto akiwa anapokuwa msafi sana sana ndio huwa humtokea yule ndege.
Mtoto akiwa msafi.
Ndiyo.
Aha.
Ndo so wanasema kwamba ile wakati mtoto basi ameanguka vile ama anavokauka vile, macho kuangalia juu ni meupe, mtoto yuakauka.
Ile kifafa.
Naam.
Nyi wasema ugonjwa wa ndege. Aha.
kifafa.
So yule mtoto huwa yuakojolewa.
Aha.
Kama mama yuko na nguvu, mtoto yuweza mkojolea.
Mm. Aha.
Manake wakati masaa kama hayo mama huwa yuatapatapa, manake yuona kama mtoto yuafa. Na pia huwa ni rahisi pia mtoto kuenda.
Mhm. Mhm.
So huwa waweza mkojolea ama waweza mshika ukamshika ile miguu yake kuangalia juu, kichwa kutazama katika shimo la choo, sio shimo la bakuli, choo ya bakuli, shimo ya choo ya shimo ya direct.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Mtoto anapoangalia,
Ile ni vile vyoo vya chini.
naam, wakati anapoangalia, anapoweka kile kichwa kutazama kule shimoni, kuna ile harufu ambayo you are breathe ndani.
Aha. Mm. Aha. Ile harufu ya shimo.
Naam, naam, anapo breathe huinuka.
Naam.
Naam.
Ah.
Hiyo na ushawahi kushuhudia hiyo?
Nishaishuhudia kwa mtoto mmoja huku sehemu za Kongowea.
Upande amekojolewa ama amewekwa shimoni?
Akiwa shimoni.
Ikawaje?
Alichemua na akarudi sawa.
Wow.
Naam.
Lakini sio kwamba ndio tiba kamili ama?
Sasa hapo sijui kama ni tiba kamili ama si tiba kamili, ilihali wanaposema mtoto anapopelekwa hospitali kuna sindano hudungwa.
Naam.
Na hudungwa hapa katika sehemu ya uti wa mgongo.
Naam.
Na ile sindano yasemekana mara nyingi unapozidi inafika mahali huleta maafa.
Ndio.
Na maafa yake ni hii ya kuleta sijui ugonjwa wa inapanda mpaka ndani kwa kichwa. Mostly huwa ukishikwa na ule ugonjwa hospitali huwa wanakubendisha hii uti wa mgongo kukuvuta maji.
Naam. Naam. Ndio.
Naam.
Kweli ni cerebrospinal fluid hiyo.
Mm.
Na kwa mtu kifafa, sio? Kwa hivyo munajiepusha kwa yale kwa kufanya haya.
Mm. Naam.
Hakika kimimi na nazungumza tu kwa kadri ya elimu kwa sasa hivi temporary, ni kwamba sio kwamba ndio tiba ile kwa shimo ya choo, sababu ile shimo ya choo ina gesi kali.
Mhm.
Sasa ile mtoto akivuta ile pumzi inaleta ile toxic sumu yake inashtua ile mishipa, ndio pale anapata fahamu haraka, lakini haimaanishi ndio tiba. Sasa ile mishipa kwamba inadhalilika kama kwenye perfume. Ukitumia perfume utaona Waswahili, utaona mtu akizimia zimia sana, wanachukua yaitwaje ile, kuna perfume moja nzuri misk. Ukiwekewa misk unainuka hapo hapo. Hakika si shetani hata anayechukia misk, ni ile dawa chemical ya misk iliyoko ndani inaitwa diphthalate. Hiyo ndio inatitimua ile mishipa, mtu anapata fahamu kwa haraka, ushanielewa, na inadhuru ile. Lakini asante kwa changamoto ulionichangia kwa upande wa matibabu. Ukizipata nyingine nyingine, nina hamu nikusikie ni mambo kama haya. Nakushukuru sana, asante.
Naam. Asha.
Dada, ilikuwa umesahau mambo mengine katika kuzungumza. Hebu tufahamishe tena, umetoa elimu nyingine mwanzo kuhusu kitovu cha mtoto. Ulikuwa unasema vipi kama mfano mtoto akizaliwa kitovu kikiwa ni kimevimba, sio?
Naam. Naam, kama kitovu kimevimba, kwa mfano kuna vile mtoto amezaliwa, ameshakatishwa kitovu, kishapona, alafu baadaye unaweza pata wakati ndio kitovu kiko kikubwa.
Naam. Ah. Naam.
Na nyakati hizo nikiwa mdogo kama miaka 10 hivi nikasikia kwamba sijui mjomba ampatia pesa na kwa nayo antia jivu na
Yaani achukua ile kama shilingi.
naam.
Aha.
Alafu si shilingi hizi ambazo twanunulia, zile pesa za kitambo zile.
Mjomba huyo. Aha.
Ndururu hizo, sijui ndo ndururu, naam.
Ndururu, eh.
Alafu iweka kale naam, kile kidole cha gumba cha miguu yakanyaga nacho pale akisugulia, alafu kuna maneno fulani hutamka.
Zile za shaba. Aha. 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 Katika ile mwanya wa ile kininio ama naikanyaga tu.
Yuakanyaga tu hapo kwenye kitovu hapo mwanzoni pake pale.
Mwanzo ile wameweka chini kwa floor ile shilingi ama vipi?
Mtoto amelazwa, amelazwa mtoto.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ile shilingi yaekwa pale kwenye kile kitovu chake.
Oha.
Alafu kile kidole cha gumba cha mguu, naam, akanyaga akiongea.
Cha mjomba. Aha. Yaani ndugu yake mamake.
Naam, kuna maneno fulani yongea akikanyaga akizungusha.
Aha. Kama maneno gani?
Hapo sasa siwezi kujibu maanake sijui.
Aha.
Alafu kile kitovu yasemekana huwa charudi. Lakini mimi kuna wakati nilipokuwa nimeoleka nikiwa huko kwenye ambao nimeoleka huko kwa mashemegi.
Aha. Aha.
Mama mkwe wangu akaniambia kwamba ninapokula nyama before nioshe mikono ile ninio niipanguzie kwa kile kitovu kwa mtoto wangu.
Aha. Aha. Nini nini yani?
Ule mele siambo ukikula ukishakula yale ya mkono ndio ninio kama ni supu supu ile
Ile mabaki ya mikono.
Aha.
amba ufute hapo kwenye kile kitovu.
Aha. Ndio.
Mimi iliwork kwa mtoto wangu, yuko sawa.
Okay. Ilitokea kwako.
Ndio.
Mtoto alikuwa kitovu kikubwa. Kisha
Nikafanya hiyo nyambo niliambiwa na mother in law wangu na ikawaka.
naam. Ilikuwa inachukua muda gani?
Sasa siwezi kujibu ilichukua muda gani, maanake nyama sili kila siku. Hapo nitakapokula nyama ndio sasa inarudi pole pole.
Ndio. Haya, nasema ile process ya mtoto ilichukua kama pole pole.
Inarudi tu pole pole, siwezi chukua kwa muda. Maanake huwezi kula nyama kila siku. Hapo ndio nikakwambia ni muda fulani.
Ndio. Naam.
Wakati napokula nyama before ninawe na panguza.
Kwa hivyo ushahidi huo unao tayari.
Ndio niko nao.
Ah. Na ulizungumza kitu kingine sasa hivi ya tatu.
Na kitu nyingine ambayo nilipata nini mambo mengine kwamba niliulizia mwanamke fulani kuhusiana mambo na mtoto kukojoa kwa muda mrefu.
Naam.
Akaniambia kwamba ndiyo, usiku anapolala.
Kukojoa yani kitandani. Aha. Ndio.
Ndio akaniambia pia yeye mtoto wake alikuwa hivyo na akapata advice kwa mwanamume wa Kikisii.
Aha. Aha.
Akamwambia wakati unapobandika yale maji ya kuchemshia kupikia mchele, yale maji umeweka, umeweka chumvi, umetia mafuta.
Aha. Aha.
Wakati yanatokota, yashatokota sasa ndio unataka kumwaga mchele. Before umwage mchele, yachote, upate mtoto anywe, alafu ndio umwage mchele.
Mhm.
Sasa huwa yasaidia pia mtoto huyo wakati kukojoa.
Okay, kwa hivyo maji ya mchele Pamoja na chumvi na mafuta shatia.
Yale maji hujatia mchele bado. Yale maji hujatia mchele. Ni maji tu na mafuta na chumvi. Sasa wakati yameshatokota ndo before sasa uweke hiyo mchele.
Okay.
Ndo uchota umpatie mtoto mwanzo ndo uweke mchele.
Oh, kwa hivyo theory hapa si mchele. Ni maji tu ya kuchemsha na chumvi na mafuta.
Na Ndio. Sasa ile mchele wakati unaweka, wakati unapozidi kuiva kuna venye na react pia beliefs zao yani.
Okay.
Kuna venye anaamini
Kwa hivyo lazima iwe ni wapika mchele.
Ndio.
Bila kupika mchele maji peke yake haifai.
Haifai.
Okay, ile imani ni kwamba lazima mchele uko njiani kushughulikiwa.
Ndio.
Ah, inasababisha mtoto kuacha kukojoa.
Anaacha kukojoa.
Okay. Lakini ushawahi kuona ushahidi huo?
Sasa yeye aliponielezea ananiambia mtoto wake alikataa kukojoa. Mimi bado sijaifanya. Sasa pengine nikaifanya nijaribu
Ni tiba ya kikojozi, kikojozi naam. Una nyingine dada tusaidie?
La hasha.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
Mama, ulikuwa unachangia kidogo. Ulikuwa ni elimu tu watu wanapishana kuhusu mambo ya madawa ya kienyeji. Umesema kwamba mfano mtu ameangukiwa na maji ya moto ama mtoto ameanguka au mtu kwenye makaa kala moto, makaa ya moto ameteketea. Tiba ya kienyeji wasema ni vipi?
Mimi kama vile nijuavyo, hasa mimi nishajaribu mara moja.
Ala, uliwahi kujaribu?
Nilichomeka na chai ikanimwagia hapa kwa mguu. Sasa first aid yangu nilifanya, nilichukua mafuta ya taa. Chupa nikamwaga. Yenyewe ya choma lakini unamwaga. Nikakaa tena nikamwagia ingine.
Siku hiyo hiyo?
Usugui, Yaani baada ya madakika kidogo maana nasikia uchungu. Nachukua tena baada ya dakika kidogo namwaga.
Mafuta ya taa.
Mafuta ya taa. Unamwagilia tu juu usisugue. Nakaa muda kidogo unamwaga. Hapo mahali baada ya kufura paje juu, panakaa panapoa hivyo hivyo chini, baada ya kufura pajae maji, ukauka na kuwa peusi na mwishowe ubambuka kama maganda tu. Inakauka hivyo hivyo na inaponea hapo hapo baada ya kufura kama maji alafu ibambuke kidonda. Sasa ile mafuta ya taa ufanye panakauka na panakauka pakiwa peusi lakini patoke kama maganda ambayo imekaukia ndani. Hiyo ndio first aid yangu ambayo nilijaribu na nikaona ni kweli mara nyingi.
Changamoto Naam.
mara mbili. Nilijaribu na nikaona mafanikio yake.
Na kukauka kwake kidonda imechukua muda gani?
Ni siku mbili tatu kama si kuchomeka sana.
Nimesahau maneno yako, ni maji ya moto ama ni makaa?
Kama siku hiyo nilikuwa nimemwagikiwa na chai nikitoa jikoni.
Ni kama maji ya moto mfano tu au chai.
Maji ya moto.
Imechoma kabisa.
Ilimwagika sasa, unajua kitu ya moto kikumwagikia usipofanya first aid haraka.
Kweli.
Yafura mpaka Yatoka kwa moto.
bila shaka, bila shaka. Kweli.
Lakini nilipomwagia immediately hayo mafuta ya taa pakapoa. Umwagi tu na kuacha, unamwaga dakika kidogo, unaongeza, unamwaga dakika kidogo,
uchungu eka kando, unaendelea tu.
Unaendelea, lakini sasa patatulia pole pole kama dakika 10 hivi, kadiri unavokaa kidogo unamwagilia. Kisha baada ya pafure pajae maji, pana nyamaza hivyo hivyo flat, alafu mwishowe panageuka peusi, panakaukia hapo ndani na mwishowe patatoka maganda ile sehemu imechomeka, na utaona kidonda ikifura juu ikikauka kama ikija kama maji maji. Takauka na hata kama patabambuka kama pamekauka tayari. Wala kuja kidonda juu na maji maji ya kuwasha, haitawasha.
Faida ya mafuta ya maji hiyo.
Mafuta ya taa sasa.
Kwa Mafuta ya taa. Sisi mara nyingine Waswahili wengine wa ndani wanaita mafuta ya maji.
Mafuta
Kwa hivyo hiyo ndio faida ya mafuta ya taa, sio?
Mafuta ya taa.
Asante sana mama. Mtu akichomeka maji ya moto, akimwaya maji ya mafuta ya taa itamsaidia. Kama ilivyokusaidia wewe. Asante sana. Una nyingine mama?
Nina nyingine. Hizi nyungu nyungu hizi Za miguuni.
za miguuni.
Kama unaona umechomeka sana hasa vile mvua ilikuwa inanyesha.
Ndio.
Unanunua Vaseline kale kadogo tu Blue Seal. Kale Vaseline kenyewe.
Vaseline eh?
Unapaka tu ukioga, unapaka kwa vidole. Ama kama unakanyanga kanyanga maji, ukiamka asubuhi unapaka maji kwa vidole ama huku chini kwenye kwa affected. Unakaa mchana tena unapaka, ikifika jioni unapaka. Kwa siku mbili tatu hizo nyungu nyungu hazikui vidonda tena.
Kabisa.
Zinakauka kabisa. Maana maji ikifika pale haishikani na nyama, inateleza. Kwa hivyo hizo nyungu nyungu siku mbili tatu zinakauka kabisa. Hata juzi mwenzangu alikuwa nayo, nikamwambia, nikanunua, amepaka, ameniambia kweli nimekubali auntie. Hizo ni tiba tosha, nimepona. Kwa hivyo nina imani na Vaseline inasaidia haraka sana.
Asante sana. Nashukuru. Mama, toa nyingine tupate faida.
Ni hivyo.
Asante. Takuita daktari wa kienyeji sasa.
Na nyingine wanasikia mafuta ya taa.
Asante mama. Mafuta taa.
Ndio, mafuta
Hata hiyo wanaweka
Mafuta taa.
ya taa yatumika kwa nyungunyungu.
Mafuta taa inatu kivipi?
Wakati unaposhikwa na nyungunyungu utoneza kwenye hizo viwanda vya vidole na kuisupply ingie vizuri kwenye nini.
Oh, kwa hivyo mafuta taa unachukua unatia katika zile pembe pembe za vidole.
Ya hapo kuna kidonda ya nyungunyungu.
Kisha
Ina kills zile germs ambazo ziko pale ndani. Yeah.
inakausha kwa haraka.
Nakausha kwa haraka.
Okay.
Alafu ya pili kuhusiana na hiyo mambo na moto.
Ah,
First born wangu mimi alichomeka.
aha.
Na kuchomeka kwake alikuwa amevaa ki hot pant kidogo, alikuwa anajifunza kutembea.
Naam. Ndio.
Saidia kurudi kwa nyumba, mimi nimeshaepua sima sufuria nimeweka kando, akaja akateleza akakalia ile sufuria.
Ndio. Ndio.
So sikujua kama amechomeka juu aliinuka na kulia tu kidogo na kwenda zake mbio.
Ndio.
Asubuhi alipolala kuinuka asubuhi ndo nikamwona kwenye lininio la hapa amechomeka. Na hapa ni mahali kwenye kuna mafuta muda mwingi, kupona kidonda ni vigumu.
Ndio. Ndio. Sana.
So nilipompeleka hospitali alienda akabambuliwa, akatiwa ile dawa ya blue ile mostly hutumia hospitali.
Mm. Aha. Sana. Iodine. Kama iodine. Eh.
Alipotumia alikaa wiki nzima, ikawa ile kidonda naona inazidi.
Sana.
So kuna mama fulani akanisaidia, akaniambia hebu uko na nguo ya cotton ama uko na ile gunia la ile la sokoni sa mostly.
Ndio.
Choma, mwaga ile jivu, baada ya siku 3 mtu atakauka. So nilichukua tu nguo mimi nikachoma kipande cha leso na nilipomwekea alipona baada ya siku 3.
Naam. Naam. Umechukua nini na nini?
Nilichukua leso ya cotton nikachoma ile jivu, nilipomwekea baada ya siku 3 ikapona, kakauka kabisa na kapona.
Aha. Aha. Naam. Kwa hivyo naam, ngoja ngoja. Kwa hivyo jivu inasaidia.
Ndiyo jivu la nguo ya cotton ama ile nini
Ah,
gunia
eh.
gunia la makonge.
Boss, halo.
makonge
Naam.
Gunia la makonge.
Sasa ile majivu wafinike ile cotton waifinika, sio ama watia tu kwenye kitambara.
Ndiyo ile nguo ya cotton ile waichukua waichoma.
Eh. Au waichoma.
Sasa baada ya kuichoma wewe yafanya majivu.
Ile jivu mliko moto moto.
Likiwa limepoa lile jivu,
ipoe,
Aha.
liko leusi, lile jivu liko leusi.
Aha. Mhm.
Alafu unapaka mahali pale.
Jivu la makaa, sio?
Jivu la nguo.
Jivu la nguo. Ile nguo huo ushaichoma.
Ehe.
Aha.
Waichoma kando na vitu vingine. Wachukua kama ni nguo hivi iashie moto, ichomeke kabisa.
Aiwa. Aha.
Ile jivu sasa ndo walipaka kwenye kile kidonda.
Ni cotton, iwe ni cotton.
Ya ni nguo ya cotton.
Kisha siitashika pale ama?
Haiwezi shika maana ni jivu.
Aiwa.
Hata kama itashika lakini eti seti itashika kutoa alama, yashika kukausha.
Na hiyo imeondoa kabisa.
inakausha.
Ilikauka after 3 days.
Mama, naona umeshangilia, kwani ni umeshashuhudia hiyo?
Mimi nishashuhudia kwanza hiyo gunia ya makonge,
Oh. Eh. Gunia ya makonge. Eh.
ile kabisa ya makonge, ukiichoma tu ile moshi yake huwa ni heavy sana, alafu uichukue ile laini kabisa upake hapo mahali pamechomeka pote, siku moja tu, kesho yake imekauka kabisa, inaanza kukauka kabisa na
Eh. Ah. Hii makonge ya mdafu ile makonge nini?
hii makonge kama magunia inabeba
Ya gunia makonge hii ya gunia, ndio.
Gunia la makonge ukilichoma, alafu majivu
kilichoma
Ile la viazi.
yake
Si ndio la
jivu yake
lile la viazi.
viazi?
La viazi kuna lile kama nylon ama ile gunia lenyewe ile
Lailoni
nzito lile
zito.
ni juu, kuna ile zito.
lile nzito,
Wachukua waichoma, alafu kisha unapaka
unachukua hiyo jivu yake leusi
Jivu lake huwa ni leusi.
jivu lake njeusi.
kabisa, unaipaka kama makaa.
Leusi kabisa. Hata pia nina ushahidi wa kutosha pia, maanake hapa pia kuna mtoto hapa shuleni. Alisukumwa na mwenzake akachomeka na uji mkono huu wote.
Naam. Naam.
Tumemtibu, mimi nilimwanzia na hiyo, mamake akaendelea na makonge. Ni mzima sasa, imekauka kabisa mpaka imebambuka ganda, ngozi smart kabisa.
Eh. We, elimu kubwa hiyo. Asante sana, nashukuru. Asante.